Tume ya JSC inapopania kujenga mahakama katika kila eneo bunge kaunti ya Busia. Kamishna wa JSC Busia Evelyn Olwande amethibitisha kuwa wanajadiliana na serikali ya kaunti ili wapate ardhi ya kujenga mahakama katika maeneo bunge ya Busia. Aidha, aliipongeza serikali ya kaunti kwa juhudi za kuanzisha kundi la baraza la wazee ambao wanaendelea kupata mafunzo ili kuwasaidia wanakijiji.
Government is in discussion with the court here to provide land for construction of a court in Busia, because the current court is in, that we are talking about Busia sub-county, because the current court is in Teso South sub-county. We have a court under construction at the Teso North, that is Malaba. We already have Port Victoria Court operational, and we are also discussing establishing courts in the other 5 remaining sub-counties. The county government is quite active and is an active participant in establishing the Council of Elders. The Council of Elders have been trained, and we are well underway into rolling out alternative justice systems here in Busia County.
Upande wake, jaji wa mahakama ya Busia Edna Nyaloti alieleza baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo ikiwemo ukosefu wa miundombinu. Ukosefu huu ukiwalazimu watu kusafiri kilomita nyingi wakitafuta haki yao.
Problems with the infrastructure. We've been told people are traveling far distances, like the people who come from Osieko. Osieko is very far. They have to go through Bondo, then they come to either Busia or to Port Victoria. Those are the issues of accessibility, and that's what the commissioner has alluded to, that courts are going to be constructed in every sub-county to ensure that justice is brought closer to the people.